Wamenitumia kwamba
Ufanyaji wa kipindi hapa
Huu ni utaratibu wetu tu ambao sisi
kutofautiana maoni ni jambo la kawaida kabisa.
okay, walisemaje?
Watu nimekutana mimi na maswali kwamba eti oh, Hans sijui kavunja mkataba,
Kwani watu walisemaje?
mimi mwenyewe nimetumiwa mengi sana maswali
kavunja mkataba vipi?
Umeambiwa na wewe?
kwamba watu wanasema amesema anaondoka kwa sababu amepingana.
Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho bwana. Hasa anauguliwa na jemedari
Hamna kitu kama hicho kwa kifupi. Fanya kazi na
Ni familia moja,
kabisa.
tukitoka hapa maisha yanaendelea.
tunaweza kutofautiana mawazo hapa kama ambavyo marafiki wawili wanaweza kubishana kuhusu mpira mtaani, na ule mpira ukiisha maisha yanaendelea.
Kabisa, maisha yanaendelea.
Hiyo ni kauli ya Jeff Lea, mchambuzi wa soka, lakini pia umemsikia Juma Ayo, mwongozaji wa kipindi cha Crown Sport, wakijibu kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile wanachoulizwa na mashabiki wasikilizaji wa kipindi chao cha spoti, wakihoji kwamba yuko wapi Jemedari Said Kazumari, mbona hatumsikii? Yuko wapi Hans Rafael, mbona hatumsikii? Je, hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ni kweli? Inasemekana kwamba Hans Rafael ameomba kuvunja mkataba na Crown FM kutokana na kile kilichotokea katika mitandao ya kijamii, na kilianzia kwenye kipindi cha Crown Sport wakiwa wanabishana na Jemedari Said Kazumari pamoja na Hans Rafael. Hivyo Hans Rafael yeye ameona kwamba amenyimwa uhuru wake na hivyo ameomba kuondoka katika kituo hicho ambacho kinamilikiwa na msanii Ali Kiba. Lakini Hans Rafael mwenyewe katika mitandao yake ya kijamii, na habari hii nilikuletea hapa, kwamba yeye alisema kwamba taarifa hizo sio za kweli, na hapa Jeff Lea anasema pia taarifa hizo sio za kweli. Hans Rafael anauguliwa, hajasema moja kwa moja anauguliwa na nani, lakini Hans Rafael ieleweke kwamba anauguliwa na bado ni mfanyakazi wa Crown. Muda sio mchache utaenda kumsikiliza Hans Rafael, atarudi mzigoni kupitia Crown Sport. Watu wengi wamekuwa wakihoji huenda akawa ameondoka katika kituo hicho kutokana na kile kilichotokea yeye baina yake na Jemedari Said Kazumari wakiwa wanabishana kuhusiana na bodi ya ligi kuahirisha dabi ya Kariakoo ambayo ilipaswa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Na Hans Rafael alimkandia Jemedari Said Kazumari akisema kwamba wewe mbona unaitetea Simba kuhusiana na hii dabi kuahirishwa. Kwa upande wa Yanga hauoni kwamba nao walikuwa wako sawa, walikuwa wakibishana Hans Rafael pamoja na Jemedari Said Kazumari, na baadaye zikavuja taarifa ikisemekana kwamba Hans Rafael ameomba kuondoka katika kituo hicho, na zimepita siku chache hapa Hans Rafael aonekani katika kipindi cha Crown Sport. Watu wakawa nasema hehe, labda ni kweli Hans Rafael ameshaondoka katika kituo hicho, lakini Jeff Lea anasema Hans anauguliwa. Hajasema ni nani anauguliwa naye, lakini anasema anauguliwa na muda si muda atarejea katika kipindi cha Crown Sport na ataendelea kusikilizika. Lakini Jemedari Said Kazumari yeye bado yupo na bado ni CEO wa JKT Tanzania. Hapa umetoka kuwasikiliza Jeff Lea pamoja na Juma Ayo.